Maandalizi sasa ya kikosi chenu kwa ajili ya kuelekea katika michuano hii ambayo Simba mmealikwa kule nchini Sudan.
Maandalizi yako vizuri kwa kweli. Tumefanya mazoezi ndani ya siku 3 baada ya kumaliza mzunguko wa pili wa ligi, lakini kiukweli maandalizi yako vizuri na leo hii tumeanza trip yetu kwa ajili ya kuelekea nchini Sudan.
Wachezaji ambao watakosekana katika michuano hiyo labda watabaki hapa, lakini pia kwa sababu zao ni zipi za kubaki Tanzania, lakini pia kikosi kina jumla wachezaji wangapi?
Tumesafiri na wachezaji 18. Ukiangalia kuna wachezaji ambao wako timu ya taifa karibu wachezaji 9. Hatutakuwa nao kwenye safari, lakini vile vile tumemkosa mchezaji Erasto Nyoni, vile vile anasumbuliwa na malaria, ameweza kubaki, lakini wachezaji wote ambao tofauti na Erasto na tofauti ambao walikuwa kwenye timu ya taifa, tuliokuwepo wote kwenye timu wote wako safarini kwa ajili ya mashindano haya.
Kocha, mashindano haya unadhani atakuwa na nguvu kiasi gani kuelekea michuano ya kimataifa ambayo Simba Sports tunakwenda kushiriki Champions League? Ni wiki mbili tu zinafuata.
Kwa sisi ni nzuri. Ukiangalia tunaenda kucheza na timu kama Asante Kotoko ya Ghana, tunaenda kucheza na wenyeji wetu ambao waliotualika. Kwa sisi ni mazoezi mazuri kwa kwenda katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia tunaanza na timu ya Bata Bullet, na ukiangalia timu tunazokwenda kucheza nazo ni timu ambazo ni mabingwa katika vilabu katika nchi zao, lakini vile vile ni timu ambazo ni kongwe na wana uzoefu mkubwa tofauti na Bata Bullet. Kwa sisi itakuwa ni mazoezi mazuri kabla ya mechi yetu dhidi ya Bata Bullet.
Unaweza ukahakikisha nini wana Simba, mashabiki wa Simba kuelekea katika michuano hiyo?
Kikubwa ni kwamba cha kuhakikishia ni kwamba sisi lazima tupate matokeo, kwa sababu Simba tumekwisha fanya vibaya katika timu kama hizi. Kwa hiyo hatuwezi kumdharau timu yoyote. Kwa hiyo sisi ni kuhakikisha kwamba tutaenda kupambana, kuhakikisha lazima tunavuka hatua hii. Asante.